بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الغرباء وأوصافهم وعدم الوحشة من القلة. Abu Furaihan rahimahullah ameweka mlango alghurabau wa awsafuhum wa adamu alwahshati min alqilla. Ghuraba na sifa zao, wageni na sifa zao, na kutoogopa uchache wao. Wa adamu alwahshati min alqilla, na kutoogopa uchache wa hao ghuraba. قال الله تعالى: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم. Lau lingepatikana katika kuruni zilizokuwa kabla yenu waliobakia ambao watakataza ufisadi katika ardhi, illa qalilan mimman anjayna minhum, isipokuwa wale wachache katika tuliowaokoa. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafi. Inna Allaha yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafi. Allah anampenda mtu mwenye takwa, al-ghani, mwenye kujitosheleza kwa nafsi yake, yani yastaghni binafsihi anin nas, hawahitaji watu. Al-ghani ni yule ambaye anajitosheleza mwenyewe, hawahitaji watu. Inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiya al-ghani, Allah anampenda mtu mwenye takwa, al-ghani, mwenye kujitosheleza, hawahitaji watu. Al-khafi, al-khafi ni yule ambaye haidhihirishi nafsi yake kwa watu, hapendi kuidhihirisha nafsi yake kwa watu, wala hatilii umuhimu jambo hilo la kujidhihirisha kwa watu au kuashiriwa kwamba yule yule kadha, yule fulani, yule fulani. Hapendi kujidhihirisha na kujionesha kwa watu kwamba yeye ni mtu wa aina fulani. Idhan inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafi. Qala sallallahu alayhi wasallam, tuba lilghuraba, tuba lilghuraba. Qila wa man al-ghuraba ya rasul Allah? Qala nasun salihun qalilun fi nasin su'in kathir man ya'sihim aktharu mimman yuti'uhum. Hadithi ya al-ghuraba haikuanzia hapa, imeanzia bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza kuwa ni mgeni, watu wachache, ndivyo ulivyoanzia Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaaminiwa na kina Abu Bakar, wachache wachache katika masahaba, ndivyo ulivyoanza Uislamu. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu utarudi kuwa ni mgeni kama ulivyoanza, yani watu wachache wachache ndio wanaofuata ule Uislamu wa sawa. Wasayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba, pepo ni ya hao wageni, hao wachache. Tuba lilghuraba, pepo ni ya hao wageni ambao ni wachache. Kila Mtume akaulizwa, wamanil ghuraba ya Rasulullah, kina nani hao ghuraba ya Rasulullah? Qala nasun salihun qalil fi nasi suin kathir, ni watu ambao ni wema wachache wako katika watu waovu wengi. Ni watu wema ambao ni wachache wako baina ya watu waovu wengi.
Man yasihim aktharu mimman yuti'uhum, wanaomwasi Allah katika hao ni wengi kuliko wanaomtii Allah. Man yasihim aktharu mimman yuti'uhum, wanaomwasi Allah katika watu hao ni wengi kuliko wanaomwasi Allah, wanaomtii Allah. Qala sallallahu alaihi wasallam, tuba lilghuraba. Qulna man hum ya rasul Allah? Qala alladhina yuslihuna idha fasada an-nas. Mtume sallam akiwaelezea pia sifa zao hao ghuraba, qala alladhina yuslihun idha fasada an-nas, ni wale ambao wanaziweka sawa nafsi zao, thumma yuslihuna ghairahum, kisha wanawaweka sawa wengine. Watu wakiwa waovu, watu wakiwa wafisadi, wao wanakuwa sawa na kuwaamrisha wengine wawe sawa. Alladhina yuslihuna idha fasada an-nas, hawa ndio ghuraba. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, yati ala an-nasi zamanun almu'minu fihi adhallu min al-ama, itakuja zama katika watu mu'min ndani yake katika zama hizo ni adhal, ni mdhalilifu zaidi, ni dhalili sana kuliko kijakazi. Yati ala nnasi zamanun almu'minu fihi adhallu min alama, itakuja zama kwa watu mu'min katika zama hizo ni dhalili sana kuliko kijakazi. قال الحسن ابن أبي الحسن البصري رحمه الله: يا أهل السنة ترفقوا رحمكم الله فإنكم من أقل الناس. يا أهل السنة ترفقوا رحمكم الله فإنكم من أقل الناس. Enyi watu wa sunna, tarafaqu, oneaneni huruma, rahimakumullah, Allah akuhurumieni. Fa innakum min aqalli nnas, kwani nyinyi ni katika watu wachache. Ahlus sunna ni wachache kuliko watu wa bid'a. Watu wa bid'a ni wengi kuliko ahlus sunna ni wachache. Ya ahla sunna tarafaqu, oneaneni huruma, rahimakumullah, fa innakum min aqalli nnas, kwani nyinyi ni katika watu wachache sana kuliko wasiokuwa nyinyi. Ndio hao alghuraba ambao ni wachache, ndio hao alghuraba ambao ni wageni, ni wachache, kama Uislamu ulivyoanza kuwa ni watu wachache wachache, mmoja mmoja, na kama hivyo utarudi Uislamu kuwa ni watu mmoja mmoja. Idhan ya ahla sunna tarafaqu rahimakumullah fa innakum min aqalli nnas. Yaqulu al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah: ittabi' turuq al-huda wala yadhurruka qillatu as-salikin wa iyyaka wa turuq ad-dalalah wala taghtarra bikathrati al-halikin. Ittabi' turuq al-huda, fuata njia za muongozo ulio sahihi, wala yadhurruka qillatu salikin, usikudhuru wewe uchache wa wenye kufuata njia hiyo. Ittabi' turuq al-huda, fuata njia ya muongozo ulio sahihi, wala yadhurruka qillatu salikin, usikudhuru wewe uchache wa wenye kufuata njia hiyo. Njia hiyo ya uongofu watu wake ni wachache, lakini uchache wao usikudhuru wewe ukaacha kufuata kwa sababu eti watu ni wachache, salafiyun ni wachache, huenda kwa wale wengi ambao ni mubtadia. Ittabi' turuqal huda, fuata njia za mwongozo ulio sahihi, wala yadhurruka qillatu salikin, usikudhuru wewe uchache wa wenye kufuata njia hiyo. Wa iyyaka wa turuqa dhalala, tahadhari na njia za upotevu. Wala taghtarra bikathrati alhalikin, usikughuru wingi wa wenye kuangamia katika njia hizo za upotevu. Wa iyyaka wa turuqa dhalala wala taghtarra, usikughuru wewe wingi wa hao wenye kuangamia katika njia hizo za upotevu, kwa sababu wao ndio wengi, wao wanaofuata turuqa dhalala ndio wengi. Kwa hiyo wewe usighurike Na wingi wao ukawafuata wao, sababu wao ni wapotevu, wewe wafuata watu walioangamia katika upotevu. Wa iyaka, tahadhari na kufuata njia hizo za upotevu. Wala taghtarra bikathrati alhalikin, usikughuru wingi wa hao wenye kuangamia. Mara nyingi wingi sio haki, sio dalili ya haki. Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii walio wengi katika ardhi watakupoteza na njia ya Allah. Kwa hiyo wingi sio dalili ya haki. Qala Ibn Muflih rahimahullah, yanbaghi an yu'rafa anna kathiran min al-umur yaf'alu fiha kathirun min an-nas khilafa al-amri ash-shar'i wa yashtahiru dhalika bainahum wa yaqtadi kathirun min an-nas bihim fi fi'lihim, والذي يتعين على العارف مخالفتهم في ذلك قولا وفعلا، ولا يثبته عن ذلك وحدته وقلة الرفيق. يقول ابن مفلح رحمه الله: ينبغي أن يعرف، inatakiwa ijulikane, anna kathiran min al-umur, kwamba mambo mengi, yafalu fiha kathirun min an-nas khilafa al-amri ash-shar'i, wanayafanya watu wengi kinyume cha amri ya kisheria. Wayambaghi an yu'raf, inatakikana ijulikane, anna kathiran min al-umur yaf'alu fiha kathirun min an-nas khilafa al-amri ash-shar'i, mambo mengi ambayo wanayafanya watu wengi wanayafanya kinyume cha amri ya sheria. Washtahiru dhalika bainahum, na hutangaa hilo baina yao. Wayaktadi kathirun minan nasi bihim fi fi'lihim, na watu wengi wanaofuata katika vitendo vyao hivyo ambavyo viko kinyume na sheria. Watu wengi wanaofuata katika kitendo chao hicho cha kufanya mambo ambapo ni kinyume cha amri ya sheria. Walladhi yataayanu ala al-arif, jambo ambalo lina lazima kwa mjuzi, mukhalafatuhum fi dhalik, ni kuwa khalif katika hilo, qaulan wa fi'lan, kwa maneno na kwa vitendo. Hawakhalifu hao wanaofanya mambo kinyume cha sheria. Walladhi yataayanu ala al-arif mukhalafatuhum fi dhalik, jambo ambalo ni lazima kwa yule mwenye kujua ni kuwakhalifu watu hao wengi wanaofanya mambo kinyume cha sheria, qaulan wa fi'lan, kuwakhalifu kwa maneno na kwa vitendo. Wala yuthabbituhu an dhalik wihdatuhu, wala lisimdhoofishe na hilo upweke wake, wa qillatu rafiq, na uchache wa rafiki. Isimdhoofishe kuwa khalifu hao wihdatuhu, ule upweke wake, kwamba yeye yuko peke yake au wenzake ni wachache, hilo lisimdhoofishe na kuwa khalifu hao wengi wanaofanya mambo kinyume cha sheria. Waqad qala Sheikh Muhyiddin an-Nawawi rahimahullah, wala yaghtarra al-insanu bikathrati al-fa'ilina lihadha alladhi nuhina anhu mimman la yura'i hadhihi al-adab. Wala yaghtarra al-insan, mtu asighurike, bikathrati al-fa'ilina lihadha alladhi nuhina anhu, asighurike na wingi wenye kufanya hili tulilokatazwa, mimman la yurai hadhihi al-adab, katika watu ambao hawaangalii adabu hizi za dini. Wamtathala ma qalahu as-sayyid al-jalil al-Fudail ibn Iyad, akafuata aliyoyasema as-sayyid al-jalil al-Fudail ibn Iyad alivyosema, la tastawhish turuq al-huda liqillati ahliha. La tastawhish turuq al-huda, usiziogope njia za muongozo ulio sahihi, liqillati ahliha, kwa sababu ya uchache wa watu wake. Wala taghtarra bikathrati alhalikin, wala usighurike na wingi wa wenye kuangamia katika njia za upotevu. Ittabi' turuq alhuda wala yadhurruka qillatu salikin wa iyyaka wa turuq aldhalalah wala taghtarra bikathrati alhalikin. Kwa al-Imam an-Nawawi Imtathala ma qalahu as-sayyid al-jalil al-Fudayl ibn Iyad, la tastawhish turuq al-huda liqillati ahliha, usiogope kufuata njia za mwongozo ulio sahihi kwa uchache wa watu wake. Wala taghtarra bikathrati alhalikin, wala usighurike na wingi wenye kuangamia katika njia za upotevu. Qala Sufyanu Thauri rahimahullah, istawsu bi ahli sunnati khaira fa innahum ghuraba, wausieni watu wa sunna kheri, wausieni kheri watu wa sunna, kwani wao ni ghuraba. Istawsu bi ahli sunnati khaira fa innahum ghuraba, kwani wao ni ghuraba, ni wachache watu wa sunna, wausieni kheri. Waqala aidan Sufyanu Thauri, idha balaghaka an rajulin bilmashriqi sahibi sunna wa akhara bilmaghrib fab'ath ilayhima assalam wad'u lahuma ma aqalla ahla sunnati wal jamaa. Idha balaghaka an rajulin bilmashriq sahibi sunna, ikikufikia kutokana na mtu aliyeko mashariki ambaye ni mtu wa sunna, wa akhara bilmaghrib, na ikikufikia kutokana na mtu mwingine yuko magharibi mwa dunia, fab'ath ilayhim assalam, wapelekee salamu, wad'u lahuma, waombee. Ma aqalla ahla sunnati wal jamaa, ni uchache ulioje wa watu wa sunna wal jamaa, ni wachache sana ahlu sunna wal jamaa. Idha balaghaka an rajulin bil mashriq sahibi sunna wa akhara bil maghrib fab'ath ilayhima assalama wad'u lahuma ma aqalla ahla sunnati wal jamaa. Kwa watu wa sunna wako wachache, lakini watu wa sunna ukiletiwa salamu na mtu wa sunna, zirudishe salamu hizo, umuombee kwa Allah huyo mtu wa sunna, kwa sababu ni wachache. Kila walivyo bado ni wachache ukilinganisha na wasiokuwa watu wa sunna. Mnaelewa? Kila walivyo ahlus sunna wal jamaa ni wachache ukilinganisha na watu wa bid'a ni wengi. Kwa hiyo oneaneni huruma, peaneni salamu, mjuane, muhurumiane, sababu bado mko wachache kuliko wasiokuwa nyinyi. Qala Yunus ibn Ubaid rahimahullah, asbaha man idha arafa as-sunnah arafaha ghariba wa aghrabu minhu man ya'rifuha. Asbaha man idha arafa as-sunnah arafaha ghariba, amekuwa aliyejua sunna, anayejua sunna hali ya kuwa ni mgeni, na mgeni sana ni yule anayejua sunna. Mgeni sana ni yule anayejua sunna, anakuwa ni mgeni, anakuwa anafanya mambo kipekee yake peke yake, kwa sababu anajua sunna, anafuata sunna. Wengi wa watu wanafuata bid'a. Asbaha man idha arafa sunna arafaha ghariba wa aghrabu minhu man ya'rifuha. Mgeni kuliko yeye ni yule anayejua sunna akatekeleza sunna, anakuwa ni mgeni sana, watu wanamshangaa, watu wanamshangaa kwa ugeni wake na kwa kuwa yuko peke yake au wako wachache, kwa watu wanawashangaa hawa ghuraba. Lakini mtu asighurike, mtu asikwazike kwa vile yeye yuko peke yake, kwa vile yeye anaonewa kwamba ni mgeni, asishangae wala asijione kwamba ni mgeni sana kuliko hao wengine, bali yeye ajione kwamba ndiye mwenyeji. Waqala aidan Yunus ibn Ubaid, inna alladhi na'ridu alayhi sunna fayaqbaluha la gharibun wa aghrabu minhu sahibuha. Inna alladhi na'ridu alayhi sunna fayaqbaluha la gharibun, yule tunayemdhihirishia sunna tukamfundisha sunna kisha akaikubali, huyu ni mgeni. Tumemdhihirishia sunna akaikubali sunna, huyu ni gharib. Wa aghrabu minhu sahibuha, mgeni sana kuliko yeye ni huyo mtu wa sunna mwenyewe. Wa aghrabu minhu sahibuha, mgeni sana kuliko huyo ni sahibuha, yani mtu wa sunna. Qala Abu Idris al-Khawlani rahimahullah, Sami'tu anna lilislami uran yataallaqu an-nasu biha wa innama tumtalakhu urwatan urwa urwatan urwa fa awwalu ma yumtalaqu minha al-hukmu wa akhiru ma yumtalaqu minha as-salah. Sami'tu anna lilislami uran yataallaqu an-nasu biha. Asema Abu Idris al-Khawlani rahimahullah, nimesikia kwamba Uislamu una ura. Urwa hapa urwa asema hapa amefasiri almiqbadu min ad-dalwi, ule mkono wa ndoo ule wa kushikia, ule mkono wa ndoo ule ndio urwa. Anasema sami'tu anna lilislami uran yataallaqu an-nasu biha, nimesikia kwamba Uislamu una mkono wake watu wanaushika. Wa innama tumtalakhu urwatan urwa, Uislamu utangolewa na kutolewa mkono baada ya mkono huu wa kushikia. Fa awwalu ma yumtalakhu minha alhukmu wa akhiru ma yumtalakhu minha as-sala. Cha kwanza kitakachoondolewa na kitakachoporwa ni hukumu ya Uislamu, mwisho kitakachoporwa ni sala. Wa akhiru ma yumtalakhu minha as-salah. Qala Urwa ay al-miqbadu min ad-dalwi, wal ma'na huna ma yutamassaku bihi min ad-din, kile kinachokamatwa katika dini ndio ura. Nimesikia kwamba Uislamu una ura, watu wana vitu wanavikamata na kushikamana navyo katika dini, sunna. Wa innama tumtalakhu urwatan urwa, Uislamu utaporwa na kuchukuliwa kamba baada ya kamba au mkono baada ya mkono, hivyo wanavyovishika hivyo vitachukuliwa na kuondolewa. Na cha kwanza kitakachoondolewa ni hukumu ya Uislamu, mwisho kitakachoondolewa ni sala. Qala tumtalakhu malakha imtalakha ay ijtadhaba wantazaa. Cha kwanza kitakachochukuliwa kwa nguvu na kuporwa ni hiyo hukumu, mwisho kitakachochukuliwa na kuporwa ni sala. Rawa Abdullah ibn al-Mubarak عن الفضيل بن عياض عن الحسن بن أبي الحسن البصري رحمهم الله أنه ذكر الغني المترفي الذي له سلطان يأخذ المال ويدعي أنه لا عقاب فيه. Alimtaja ghani, yule mwenye neema, mwenye mali, ambaye ana ufalme, ana utawala, anachukua mali na anadai kwamba la iqaba alayhi au la iqaba fihi, haadhibiwi. وذكر المبتدع الضال الذي خرج بسيفه على المسلمين, akamtaja mzushi mwenye kupotea ambaye anatoka na upanga dhidi ya Waislamu. Wadhakara almubtadi'a adh-dhalla alladhi kharaja bisayfihi ala almuslimin, akamtaja mzushi aliyepotea ambaye anatoka kwa upanga wake dhidi ya Waislamu na kuwaua Waislamu. Wataawala ma anzala Allahu fil kuffari ala almuslimin, akafanya ta'wil yale aliyoteremsha Allah kwa makafiri dhidi ya Waislamu. Huyu almubtadi allal. Mzushi gani ambaye anatoka kwa upanga dhidi ya Waislamu? Ni mzushi gani? Khariji, Khawarij. Thumma qal sunnatukum walladhi la ilaha illa huwa bainahuma, sunna yenu na hapa kwa ambaye hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, iko baina ya hawa wawili. Sunnatukum walladhi la ilaha illa huwa bainahuma, sunna yenu na hapa kwa ambaye hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, iko baina haya wawili, baina alghali waljafi, iko baina alghali mwenye kupetuka mpaka, waljafi na yule mzembe. Sunna yenu iko baina alghali waljafi, na huyu ghani, huyu mwenye mali, waljahil na mjinga. Fasbiru alaiha, subirini kwa kutekeleza sunna hiyo. Fa inna ahla sunna kanu aqalla nnas, Kwani watu wa sunna walikuwa ni wachache sana katika watu. Alladhina lam ya'khudhu ma ahli al-atrafi fi atrafihim wala ma ahli al-bid'i fi ahwaihim. Watu wa sunna walikuwa ni wachache sana wale ambao hawakuchukua pamoja na watu wa pesa na mali katika mali zao, upande wao wa starehe zao, wala hawakwenda pamoja na watu wa bid'a katika hawa zao. Wasabaru ala sunnatihim hatta atau rabbahum, wakasubiri juu ya sunna zao mpaka wakafika kwa Mola wao. Fakadhalika insha Allahu fakunu, kama hivyo akitaka Allah kuweni nyinyi, msende upande wa hawa watu wa bid'a, wala msende upande wa hawa watu ambao wana mali. As-sunna baina al-ghali wal-jafi. Kwa hiyo watu wa sunna hawakwenda pamoja na upande wa hawa wenye mali ambao mali zao zikawapoteza, wala hawakwenda pamoja na hawa watu wa bid'a katika hawa za nafsi zao. Wako baina ya hawa watu wa sunna, wako baina ya hawa. Wasabaru ala sunnatihim hatta atau rabbahum fakadhalika insha Allahu fakunu. Thumma qala, kisha akasema, wallahi law anna rajulan adraka hadhihi almunkarati yaqulu hadha halumma ilayya, lau mtu angediriki mambo haya ya munkar, angediriki kuyaona mambo haya ya munkar, akasema halumma ilayya, njooni kwangu. Wayaqulu hadha halumma ilayya, na huyu naye wa upande huu anasema njooni kwangu. Fayaqulu la uridu illa sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatlubuha wa yasalu anha, akasema huyu mtu wa sunna, mimi sitaki isipokuwa sunna za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatlubuha wa yasalu anha, anazitafuta sunna na kuziulizia. Inna hadha la ya'ridu lahu ajrun adhim, huyu atapata malipo makubwa. Fakadhalika fakunu insha Allahu ta'ala. Yani huyu yuko baina ya huyu tajiri ambaye anaangamizwa na mali yake, na yuko baina ya huyu mtu wa bid'a ambaye anaangamizwa na hawa za nafsi yake. Huyu anamwambia njoo huku, na huyu anamwambia njoo kwangu. Fayaqulu la uridu illa sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatlubuha wa yasalu anha, inna hadha la yu'rabu lahu ajrun adhimun fakadhalika fakunu insha Allah. Qala Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, innama dhalla al-mu'minu akhir az-zaman bighurbatihi baina ahli al-fasadi min ahli ash-shubuhati wash-shahawat. Mu'min anakuwa dhalili akhiru zaman kwa sababu ya ugeni wake baina ya hawa fisadi. Mu'min anakuwa dhalili akhira zaman bighurbatihi, kwa ugeni wake, baina ahli alfasad min ahli shubuhati washahawat, katika hawa watu wa shubha na watu wa shahawati. Fakulluhum yakrahuhu, wote hawa wanamchukia huyu mu'min ambaye ni gharib, wote hao wanamchukia. Wayudhihi limukhalafati tariqatihi litariqatihim, wote wanamuudhi kwa sababu ana khalif, imekhalifiana njia yake na njia yao, njia yao ni tofauti na njia yake. Wa maqsuduhu au wa maqsudihi limaksudihim, na kukhalifiana maksudio yake na maksudio yao. Wa mubayanatihi lima hum alayhi, na kukhalifu kwake na hii manhaji walionao hawa. Wa mubayanatihi ay mukhalafatihi lima hum alayhi. Kwa mumin anakuwa dhalili akhira zaman kwa sababu ya ghurba yake, kwa sababu ya ugeni wake, baina ahli alfasad min ahli shubuhati washahawat. قال ابن القيم شمس الدين محمد بن أبي بكر رحمه الله: أهل الإسلام في الناس غرباء، أهل الإسلام في الناس غرباء، وإسلام kwa watu ni wageni. Ahlul Islam, Waislamu wote kwa watu wengine ni ghuraba, ni wageni.
Walmu'minuna fi ahli alislami ghuraba, na waumini nao kwa Waislamu wote kijumla, waumini hao ni ghuraba, ni wageni. Wa ahlul ilmi fil mu'minina ghuraba, na wenye ilmu kwa Waislamu wote ni ghuraba, ni wageni. Wa ahlu sunna alladhina yumayyizunaha min alahwai walbid'a hum ghuraba, na watu wa sunna ambao wanaipambanua sunna na watu wa bid'a, hao watu wa sunna pia ni ghuraba, ni wageni. Waddauna ilaiha as-sabiruna ala adha al-mukhalifin hum ashaddu haulai ghurba, walinganizi wa sunna wenye kusubiri maudhi ya mukhalifin, wao nao ni ashaddu ghurba min haula, ni wageni zaidi kuliko hao wote. Waddauna ilaiha as-sabiruna ala adha al-mukhalifin hum ashaddu haulai ghurba, walinganizi wa sunna wenye kusubiri maudhi ya mukhalifin, hawa nao ni ashaddu ghurba, ni wageni sana kuliko hao wote. Walakin haulai hum ahlullahi haqqan, lakini hawa ndio watu wa Allah wa haki. Fala ghurbata alaihim, hawana ugeni. Wa innama ghurbatuhum baina al-aktharin, isipokuwa ugeni wao uko baina ya hawa wengi ambao si watu wa sunna. Wa innama ghurbatuhum baina al-aktharin, isipokuwa ugeni wao uko baina ya hawa wengi ambao si watu wa sunna. Alladhina qala Allahu azza wa jalla fihim wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii walio wengi katika ardhi watakupoteza na njia ya Allah. Faulaika humul ghuraba'u min Allahi wa rasulihi wa dinihi wa ghurbatuhum hiya alghurbatu almuhisha, hawa ndio wageni kwa Allah na mtume wake na dini yake. Wa ghurbatuhum, na ugeni wao, hiya alghurbatu almuhisha, ndio ugeni unaotisha. Waqala aidan Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa min sifati haulai alghuraba, ni katika sifa za hawa wageni, alladhina ghabatahumun nabiy sallallahu alaihi wasallam. Alghibta at-tamanni, alghibta at-tamanni. Kwa hiyo alladhina ghabatahumun nabiy sallallahu alaihi wasallam, ambao aliwatamania mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tamassuku bisunna, at-tamassuku bisunna idha raghiba anha an-nasu. Katika sifa za ghuraba ni kushikamana na sunna watu wanapochukia sunna. Watu wanapochukia sunna wao wanashikamana nazo. Wa min sifati haulai alghuraba alladhina ghabatahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, min sifatihim at-tamassuku bis-sunnah idha raghiba anha an-nas, ni kushikamana na sunna watu wakichukia sunna. Lakini nani wanachukia sunna? Hakuna isipokuwa mubtadia. Mubtadia wanachukia sunna. Kwa wanapochukia sunna, ahlus sunna wao wanashikamana na sunna hizo ambazo mubtadia wanazichukia. Watarku ma ahdathuhu, pia katika sifa za ghuraba wacha wanaozusha hao mubtadia. Wa in kana huwa alma'rufa indahum, japokuwa ndio linalojulikana kwao, hilo alilolizusha ndilo linalojulikana kwao. Kwa katika sifa za ghuraba kuacha mambo wanayoyazusha hao wazushi. Watarku ma ahdathuhu wa in kana huwa alma'rufa indahum. Kadhalika katika sifa za ghuraba, watajridu tauhid, kuitakasa tauhid. Wa in ankara dhalika aktharu nnas, hata kama watu wengi wakipinga hilo la tauhid. Watajridu tauhid wa in ankara dhalika aktharu nnas. Watarku lintisabi ila ahadin ghaira Allahi wa rasulih, na kuacha kujinasibisha na yoyote isipokuwa Allah na mtume wake. Katika sifa za ghuraba, yatrukuna lintisaba ila ahadin ghaira Allahi wa rasuli, wanawacha kujinasibisha na yoyote isipokuwa Allah na mtume wake. La sheikh Wala tariqa wala madhhab wala taifa, hawajinasibishi na shekhe wala tariqa wala madhehebu wala kikundi. Bal haulai alghurabau muntasibuna ila Allahi bilubudiyati lahu wahdah wa ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam bilittibai lima jaa bihi wahdah. Hawa ghuraba wanajinasibisha kwa Allah kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wanajinasibisha kwa mtume wake kwa kufuata yote aliyoyaleta mtume sallam wahdahu peke yake. Hizi ni katika sifa za nani? Al-ghuraba. La yantasibuna ila shaykhin wala tariqa wala madhhabin wala taifa, bal haulai al-ghuraba'u muntasibuna ila Allah bil'ubudiyyati lahu wahdahu wa ila rasulihi bilittiba'i lima jaa bihi wahdahu. Wa haulai humul qabiduna ala aljamri haqqan, na hawa ghuraba ndio wenye kushika kaa la moto kwa haki. Wa haulai humul qabiduna ala aljamri haqqan, hawa ghuraba ndio wenye kushika kaa la moto kwa haki. Wa aktharu nnasi bal kulluhum laimun lahum, na watu wengi bali watu wote wanawalaumu hawa ghuraba. Wa aktharu nnasi bal kulluhum laimun lahum, na watu wengi bali wote wanawalaumu hawa ghuraba. Kwa sababu gani? Kwa kushikamana kwao na sunna na kwa kufanya mambo ambayo watu wanayaona ni mageni, kumbe sio mageni, ndiyo sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falighurbatihim baina hadha alhaqi ya'uddunahum ahla shudhudhin wa bid'a wa mufaraqatan lissawadi al'adham, kwa sababu ya ugeni wao baina ya watu wanawahisabu kwamba ni watu wa shudhudh, watu waliotoka katika kiasi, ni watu wa bid'a na wanafariki kundi kubwa la watu. Falighurbatihim, kwa sababu ya ugeni wao, baina hadha alkhalqi, baina ya watu hawa, yaudunahum ahla shudhudhin wa bid'a wa mufaraqatan lissawadi al-a'zam. Qala Abu Bakr al-Ajurri rahimahullah, min sifati al-ghuraba allati nu'ita bihi ahlu al-haqq an yakuna al-ghalibu ala an-nasi fi jami'i umurihim mithla muakhati al-ikhwan wa suhbati al-ashab wa mujawarati al-jiran wa silati al-arham wa iyadati al-marda wa shuhudi al-janaiz wama yajri alayhim min al-masaib wama yasurrunna bihi min al-afrahi bid-dunya. Katika sifa za ghuraba ambao wamesifiwa kwamba ni watu wa haki, an yakuna alghalibu ala nnasi fi jamii umurihim, ni kuwa ghalib kwa watu katika mambo yote yao yote, mithla muakhati alikhwan, kuwafanya ndugu wengine ndugu zao, wanaunga undugu wao, wa suhbati alashab, na usuhuba wa marafiki, wa mujawarati aljiran, na kuwafanyia ujirani majirani, wasilati alarham, na kuunga kizazi, wa iyadati almardha, na kuwamkua wagonjwa, wa shuhudi aljanaiz, na kuhudhuria majeneza, wama yajri alayhim min almasaib wama yasurrunna bihi min alafrahi fi dunya, yote yanayopitia katika msiba wanakuwa pamoja na kuwapa pole wenye msiba na kuwafurahisha wenye furaha katika dunia. Yote haya ni sifa za hawa ghuraba ambao ndio watu wa haki. Qala Yunus ibn Ubaid rahimahullah, al-ajabu mimman yad'u al-yawma ila sunna wa a'jabu minhu al-mujibu ila sunna. Al-ajab mimman yad'u al-yawma ila sunna, mshangao hii leo ni kwa yule anayelingania sunna, watu wanamshangaa. Wa ajabu minhu, anashangaza zaidi, almujibu ila sunna, yule mwenye kukubali sunna. Mwenye kukubali sunna huyu ana watu wanamshangaa zaidi.
Addaiya ila sunna hadha ajab, hadha ajib, wa ajabu minhu almujibu ila sunna, yule mwenye kujibu na kukubali sunna huyu anashangaza zaidi.